Baby's home. I missed you, my darling.
I miss you more.
Kweli?
Uhalisia wa mambo ni kwamba mapenzi yamenoga, wamegandana huku mapenzi yao yakiwa ni motomoto. Ndio kwanza mkoko unalika maua, nazungumzia Diamond kuenda kupiga show Berlin na kumwacha kipenzi chake Tanasha Donna, hasa ikizingatiwa kipindi hiki alivyo mjamzito na soon atajifungua King Lion. Sisi tunamtakia heri katika ujauzito wake na pia ajivue salama. Mzazi yeyote yule anatakiwa kutakiwa salama, yani ajifungue salama kwa mzazi yeyote yule.
My baby's home. I missed you, my darling.
Sasa kuhusiana na story hii ni kuwa Tanasha
I miss you more.
Kweli?
hakusafiri na Chibu, so alikuwa kuwa baby daddy wake anakuja, Tanasha alijibeba mpaka uwanja wa ndege akaenda akamlaki mpenzi wake, tena akaenda peke yake kuonyesha yale mapenzi ya dhati. Waliporudi nyumbani, Tanasha Donna akaanza kujibebisha pale kama mapenzi, kuonyesha upendo, kuonyesha mapenzi, kuonyesha huba. Hata baada ya Tanasha kupata fitna kwa watu na kumwambia ataachwa, kuwa baby daddy wake ni muongo, inakuwa ni kama kiki sijui nini, lakini Tanasha Donna maneno haya hayajamgonga mshipa kabisa, amebaki kwenye penzi lake wala hajatikisika kabisa. Kila mtu ana shauku kuwa hawa wawili wataishia vipi, wataachana vipi, itakuwaje, ama ni mambo kama yale ya Zari kuachwa kama vile Hamisa ilivyotokea. Lakini kwa Tanasha Donna yeye amepotezea tu. Kwa hiyo anazidi kuonyesha kuwa maneno ya watu hayajamkera na akahakikisha anaenda kumlaki mwenyewe mpenzi wake. Lakini kwa Tanasha anaonekana kuwa hasikii haoni. Kwa Tanasha yeye asikii haoni, kamganda kama kupe vile. Lakini si tuseme tu ni Tanasha anatekeleza uke wake, yeye kama mke inabidi atekeleze uke wake. Kwa nini watu waanze kusema? Kwa nini iwe maneno mengi? Kwa hiyo dada Tanasha akaonyesha huba kwa baby daddy wake, akawaziba vinywa wanadamu kama Diamond. Kama Diamond alicheat, yeye hana tatizo mpaka agundue yeye mwenyewe na macho yake ayaone, agundue kuwa Diamond ni cheat, ndio atamwacha. Lakini kwa yeye anaamini kuwa ni tasnia yao, kama vile wanawake watakuja wapige picha na Diamond ama wamshike vipi, yeye anaamini tu ni sanaa, na yeye pia ni msanii, na yeye mambo kama hayo kukutana nayo. Kwa hivyo anamuelewa Diamond alivyofanya. Pia alishamwambia siku moja Diamond, siku akija akisikia kwamba
My baby's home. I missed you, my darling.
I miss you more.
amefanya kitendo na mwanamke mwingine na agundue na achunguze apate kuna ukweli, basi ajue siku hiyo ndio itakuwa mwisho wao wawili.
Kweli?
Lakini kama ni sanaa, yeye halimpi shida hilo wala halimpi pressure. Ni Tanasha Donna Oketch kutoka kule Kenya, mrembo, mpole, mwenye sifa zake. Dropisha komenti yako hapo chini uniambie, jamani, mahaba yakizidi kipimo, je, inakuwaje? Mahaba yamezidi kipimo mpaka usikii la watu, usikii wala uoni, inakuwaje?
My baby's home.
Usisahau kusubscribe.
I missed you, my darling.
Mie naitwa Sity Shan, tutazidi.
I miss you.